Husika hii. Ni vizuri kuwa na simu yako, lakini kuwa na Biblia yako. Jumapili peke yake huwezi choka kubeba Biblia. No, hii ukiunderline utapata mahali uli underline, lakini hii ingine inaitwa digital ya simu, saa ingine una highlight lakini huwezi ipata. So tusonge polepole, don't move from analog to digital mara moja mpaka unawacha vitu nyuma. I'm asking that the Lord will help you. Pia tafanya msako wa bikaramu na kitabu. Una mahali unaandika, you are not a superhuman. You may forget, but the paper will not forget. So I will want everyone to write the scriptures, the points, the teachings that we have. And you know, I know whether you wrote or not. Na ninazipatanga, ninajuanga. Maana mimi ni mwalimu pia. Nikiangalia hivi utaona huyu ameshika, huyu ashiki, huyu ana interest, huyu concentration imeisha. You learn it very quickly. And I would want that, kwa sababu nasikianga saa ingine tunapewa mafundisho mazito. So if you don't write, inamaanisha you are a bit hauna hujawekea uzito Ukristo wako. Isaiah 1:15 inasema hivi: mnaponyosha mikono yenu katika maombi, nitaficha macho yangu nisiwaone. Hata mkiomba maombi mengi sitasikiza. Mikono yenu imejaa damu. Mikono imejaa nini? Na labda wewe uko hapa na unasema yako haina damu. Sikia, hata ile kidimbwi chenye uliona miili inatolewa jana, imekatakatwa, imewawa na imemalizwa, usiseme haukuhusika na hukuwa. It is about our land called Kenya.
Amen.
And whoever did that, I want you to know that that blood speaks even before God.
Amen.
Na hilo neno linasemwa sio Kware, sio Kware peke yake ama Nairobi ama wherever it is, inasema pia kwetu tukiwa Kisii, Nyamataro. Na ile damu kama ya Abeli inalia mpaka leo ama inaongea mpaka leo. We need to do something about ourselves, about our nation. As we lift our hands at Nyamataro and pray, I want you to know that we are as guilty. We are, ya kwamba sisi pia tunahusika na tuna hukumu hiyo. Tunaomba Bwana atusamehe. Amesema mikono yenu imejaa damu, lakini kuna nafasi anayotoa mstari unafuata. Jiosheni na mjitakaze, yaondoe matendo yenu maovu mbele zangu, acheni kutenda mabaya. So inaongea almost about repentance in total. Inasema jiosheni, jitakaze. In other words, badilika, geuka. Ikiwa mlimwaga damu, lakini leo anasema ana uwezo wa kutusamehe. Wengine wetu tumehusika hata katika masuala yasiyofaa. Leo tunaomba kinyume na wachawi na waganga, lakini kumbuka wengine wetu tulipitishwa pale tukitafuta. Hata leo tutapata kuna mahali ulichanjwa hata damu yako yenyewe ikamwagika, and you take that for granted. Ilimwagika, na wengine tumefanyia hata watoto wetu, tumechanja ili kuwa protect. Na leo tunaposimama kuinua mikono yetu tunakaa ni kama actors, we are comedians in the house of God. But God is giving us an opportunity, na anasema jiosheni, jitakazeni, na kisha acheni kutenda mabaya. In other words, don't repeat. That is repentance. Repentance is about turning and never going back to what you have repented from. Yale ambayo tumetubu, yale ambayo tumemwambia Bwana atusamee. Asubuhi ya leo wateule, mkono wa Bwana si mfupi wala sikio lake si zito, asiweze kuyainua maisha yako, asiweze kutenda katika maisha yako. Lakini amesema mikono hiyo unapoinua imejaa damu, umerarua watu, umerarua watumishi wa Mungu, umeongea vibaya na mikono, umeongea vibaya kinyume na watu wa Mungu, umetesa watu na kinywa chako na maisha yako. Bwana anapokuangalia leo, wewe umejaa damu, uko kanisani ndio, lakini una watu umebeba ndani ya moyo.
Kwa sababu ya chuki fulani na maswala yaliyotendeka. Na wewe unajipa moyo unasema hujawahi mwaga damu. Wewe ndio ulihusika ukasapoti msichana yule akaenda kutoa mimba, lakini unahesabu haujatoa, wewe haujamwaga damu. Wewe ndio ulimuadvise, ama wewe ulihusika hata ulijua, ama wewe ndio ulipeana mimba, ama wewe ndio ulihusika ndio ulitoa mimba hiyo, na unainua mikono mbele za Bwana. Mungu anasema jiangalieni, mikono yenu imejaa damu mnapoinua mbele zangu. Lakini the Lord says today, jitakaze, jiosheni, tubu makosa yenu na msirudi kwa hayo makosa. We want to re-examine our lives and ourselves today because we are in the season of prayer and we have testimonies of what God has done and what God can do. Na tunatamani kutoka hapa kwenda mbele ya kwamba Bwana atuonekanie. You can't afford to make the prayers that we are making today and lack a testimony. Ukose ushuhuda wa yale ambayo Bwana anatenda. Mimi nataka nimuone Bwana. Halo. Ninatamani hata kati ya sasa na siku 7 nisikie kuna mchawi amekufa. Kwa sababu tuliomba, tunapeana ilani ya siku 7, hata survive, hata ishi. Anga hiyo tunatangaza kwa jina la Yesu. Mungu asikiaye na anatenda. Na kwa sababu tumekanyaga mchanga huu, tunaenda mpaka kwenu mahali umezaliwa. Ikiwa kuna mchawi ambaye amewatesa, tunaachilia network ya Mungu ikamusaka kwa jina la Yesu, na ninatangaza hata survive. Mimi ninasimama saa hii kwa junction ya Nyamataro, ninaangalia juu, ninatangaza nje ya Nyamataro watabike wachawi. Ninaangalia sehemu ya chini, naamurisha waangaishwe na waondoke. Ninaangalia njia ya Matoke, ninasema wasiwe na nguvu. Sehemu ya Buchura ninatangaza wataishi. Nataka usimame juu, inue mikono yako mbele za Bwana, mwambie damu yoyote katika mikono hii, E Bwana, unitakaze na unioshe. Nimesema kila mmoja asimame, ukiwa umeketi simama.